Hello, it's another day, it's another time on P News with DJ.
Yeah. Habari gani ndugu msikilizaji wa Pacific News, uko nami mtangazaji wako Mary Arthur Bonaventure leo katika habari moto moto inayohusiana na Trump kukatisha uhusiano wa Marekani na WHO, ya World Health Organization. Bwana Trump bana amekosolewa nyumbani na nje ya nchi baada ya Marekani kujiondoa kama mshirika wa shirika la afya almaarufu kama WHO. Umoja wa Ulaya umemsihi kufikiria tena uamuzi wake, huku mawaziri wa afya wa Ujerumani ukiitaja hatua hiyo kuwa ni mwenye kukatisha tamaa kwa afya kimataifa. Mkuu wa kamati ya afya ya bunge ya Seneti Marekani ambaye ni wa Republican kama Trump amesema kwamba kuwa huu sio wakati wa kujiondoa kwenye shirika hilo. Bwana Trump amesema WHO imeshindwa kuwajibisha China juu ya mlipuko wa virusi vya corona. The WHO, shirika linalosaidia kuimarisha masuala ya afya na kukabiliana na mlipuko wa magonjwa, imekuwa ikikosolewa kila wakati na rais huyo wa Marekani kutokana na jinsi ilivyoshughulikia janga la corona. Kumekuwa na wasiwasi mkubwa kwa wahudumu wa afya na wanasiasa wengi wakiwa wanahofia kuwa maamuzi ya Trump yanaweza kuharibu jitihada ambazo tayari dunia imezifanya kukabiliana na mlipuko huo. Tayari Umoja wa Ulaya umeandika maelezo ya pamoja ikimtaka Rais Ursula von der Leyen na mkuu wa masuala ya kigeni Bwana Josep Borrell ambaye alitaka Marekani kufikiria tena maamuzi yake. Inadaiwa kuwa ili WHO ipambane na mlipuko huo vilivyo, inahitajika kila mmoja aunge mkono jitihada inazofanya na kusaidia kadri wanavyohitaji msaada. Tumeiambia Marekani kufikiria mara mbili juu ya uamuzi wake, taarifa hiyo ilieleza, aliongeza. Waziri wa afya wa Ujerumani Jens Spahn pia alikosoa uamuzi wa Marekani na kusema kuwa anarudisha nyuma jitihada za kimataifa. Marekani kwenyewe kumekosolewa vikali na wapinzani wake wa kisiasa kwa hatua aliyoichukua. Seneta wa Republican Lamar Alexander alisema hakubaliani na maamuzi ya rais kwa sababu kila Marekani kufadhili katika wakati huu mgumu wa afya, suala la upatikanaji chanjo litakuwa gumu. Kiukweli, kuna uhitaji wa kuangalia vizuri na kubaini kama kuna makosa shirika la afya duniani lilifanya kuhusiana na virusi vya corona. Lakini wakati wa kufanya ukaguzi huo wa makosa ya nyuma ni baada ya kutoka katika janga hili la corona na sio katikati ya janga, alisema seneta wa kamati ya afya nchini Marekani. Mgombea wa zamani wa nafasi ya urais na seneta wa Marekani Elizabeth Warren ameandika katika kurasa yake ya Twitter ikielezea maamuzi ya Rais Trump kuondoka WHO wakati wa mlipuko wa dunia inaathiri jitihada za ulimwenguni na kushusha hadhi ya uongozi wetu na kutishia afya za raia wa Kimarekani. Anders Nordstrom, kiongozi wa zamani wa WHO, alisema amesikitishwa sana na kuongezeka kwa msukumo wa kisiasa katika wakati ambao tunahitaji mshikamano wa pamoja kama dunia. Waziri wa afya Afrika Kusini Zweli Mkhize anasema kwamba maamuzi hayo ni mabaya sana. Wanachama wa WHO wamekubaliana kuwa Mei 19 watafanya uchunguzi huru kuhusu janga hili. Na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kama hizi. Uwe na siku njema.
Hello, it's another day, it's another time on P News with DJ.
Yeah.